Kupitia Instagram Jumapili hii, Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao umewachanganya watu mwanzo kutokana na hiki alichokiandika, ambapo inaonekana akiwa anafunga ndoa hapa na anayeonekana ni Zuchu, na kwenye ujumbe akaandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu. Na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa alivyoandika hapa ni kama hii tukio ni la muda mrefu, na huyu anayeonekana ni Zuchu kabisa, unamuona hapo, na kwamba pengine alimuoa kipindi kile. Sasa nini hapa kilichotokea sijui, lakini mtu ambaye amekuja kuandika ujumbe mwingine wa tofauti ambao unatufanya tuone kama ni tukio la hivi karibuni ni mama yake Diamond, Bi Dangote, ambaye yeye ameweka hii video na kuandika alhamdulillah, limepita salama, hongera mwanangu Nasib Kichwa na mkeo Zuhura. Kwa hiyo mama yake amethibitisha kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mumewe, kwamba hii ni ndoa ilifanyika. Sasa sijui timing ilikuwa ni lipi, sijui. Lakini mtu mwingine ambaye pia amekuja kusema kuhusiana na kwamba linaweza kawa ni tukio la muda fulani umepita, lakini hawakuwa wamesema, ni Baba Levo, ambaye yeye kama unavyomjua ameiweka hii video na kuandika, hii ni moja kati ya siri nilizokaa nazo muda mrefu sasa, nasubiri kauli ya mzee ili tumwagike, maana ukweli ukikaliwa kimya uongo huo unapata nafasi. Watu bado wanachanganya kiukweli, kwa sababu Diamond kaandika hilo kwamba yeye amekuwa yashawe kuoa na tunamuona hapo ni Zuhura. Sasa ilikuwa lini? Mama yake amewapongeza kwamba ni mtu na mume wake, lakini Baba Levo naye anakuja kutuchanganya tena akituambia kwamba hii ni moja kati ya siri ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu na kwamba akiruhusiwa sasa na mzee atafunguka. Je, ndoa ilifungwa wakaachana ama kukatokea jambo sijui. Hili ni jambo ambalo bado hii kitu haijawa clear wamemaanisha nini, kwamba ni happily ever after ama ilitokeaga hiyo happily and ever after. Sasa hivi mambo yaliingia, mambo yaliharibika, au trouble in paradise kama ambao tunajua wamekuwa wakiingia katika ugomvi wa hapa na pale hawa wapenzi, na hii sasa ndio inazidi kuchanganya zaidi. Na Diamond mwenyewe alivyoiandika kwamba wakati mwingine amekuwa kikimya tu akisemwa vibaya, anamchezea labda Zuhura ambaye ni Zuchu, lakini kumbe aliwahi kufika katika level hii ya kumuoa kabisa, lakini we don't know what happened. Lakini kwa tukikaa katikati kwa Mama Dangote, amewapongeza na akiendelea kuliongelea kama ni jambo ambalo lipo limekaa vizuri kabisa, kila mtu kwamba Diamond na Zuhura ni wanandoa na wanaishi hivyo. Tusubiri tuone kama kutakuwa kuna clarification zingine ya hili jambo, lakini so far ni story ambayo tayari ina trend sana na kila mmoja akimpongeza Diamond na wengine wakisema maneno tofauti tofauti. Wewe umeelewa vipi? Niambie katika sehemu ya comment.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.